Gundua kwamba ni mjamzito kabisa, nini ambacho kilikuja kichwani?
Sogeza mkono kwanza hapa, sogeza hapa hapa.
Okay. Ah, okay, nisiguse. Okay, I like that.
Hapo usiguse.
I like that.
Okay, kusema kweli nashukuru, nafurahi. Kitu kikubwa nitakachokuambia ni kwamba tuna maisha yetu tofauti na vitu vya Instagram na nini na nini. Hata huyu vitu vilivyokuwa vinaongelewa kuhusu yeye zamani sio vyote viko sawa au vyote vya ukweli, unaelewa? Na yeye pia sio Mungu. Lakini mimi nimeheshimu upendo wake, namna ambavyo ume reflect kwangu mimi imekuwa ni kitu kikubwa na tofauti sana.
Haya.
Yeah.
Paula, nimemwona baba hapa, nimemwona mama, nimemwona mama mwingine pia. Watu wengi walikuwa wanasema ni kama Majani alikuwa hapendi maisha ya mtandaoni ya Paula, lakini leo tunamwona baba ana furaha kweli kweli na ana enjoy kweli kweli. Mara ya kwanza unamwambia baba mimi ni mjamzito, alisema nini?
Alipanic.
Alipanic. Oh wow.
Yeah.
So sorry. Ah, tumekuzidia.
Ni kawaida kwa mzazi yoyote kupanic, yeah. Lakini baadaye ni hivyo, alielewa. And now he's happy. Anamsubiri mjukuu wake. Yeah.
Dadako yule mwingine hivi yuko wapi yule?
Yeah,
Hatujamuona hapa.
Jamani, hayo ni maswali personal.
inatosha, inatosha.
Okay, asanteni sana.
Nashukuru, haya, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.